Yes, ebana, siku ya leo miongoni mwa vitu ambavyo of course vimekuwa ni habari kubwa sana ni kuhusiana na kile ambacho Zuchu alichoweza kukiposti majira fulani hivi ya asubuhi, vitu ambavyo of course watu wengi walikuwa wanatamani kuviona, lakini tunakumbuka Zuchu aliweza kuposti picha kadhaa za kuonesha kwamba ni mjamzito, na picha hizo pia Diamondplatnumz naye pia akaja akaposti. So ni miongoni mwa vitu ambavyo leo mashabiki wa Zuchu pamoja na Diamond wameweza kufurahia sana, kwa sababu kulikuwa kuna story nyingi tu za kuachana sijui nini na nini, japo hizi story bado zipo, kwa sababu inasemekana kwamba bado wawili hawa hawako sawa, japo Diamond anajitahidi sana kuliweka hili jambo liweze kuisha, lakini bado hawako sawa. Sasa story kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii bwana ni kuhusiana na ndugu wa Diamondplatnumz, kwa maana ya makaka, lakini pia mawifi ambao of course ni mawifi zake Zuchu. Ni kama vile hili jambo hawalioni huko kwenye mitandao, ni kama vile hakuna kilichotokea. So muda mchache uliopita of course Esma Platnumz aliweza kuposti kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaposti akiwa anajiandaa kwa ajili ya ibada ya kufanya swala, na kama ameandika ujumbe tu mdogo kwamba huwa anawashangaa sana watu ambao wanasema wanakosa muda wa kufanya sala. Muda wa sala ni sehemu yoyote na ni popote tu pale, au sio? Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana baada ya ujumbe ule. Watu wanasema bana, sisi tuko busy sana na mambo yetu, sisi tuko busy na maisha yetu, tuko busy kwa ajili ya Zuchu pamoja na Diamondplatnumz, lakini wewe badala kumpongeza umeshindwa kumpongeza, unaanza kutuletea habari hii zako zingine na vitu kama hivi hapo. Lakini tukiachana na hayo yote, pia Kalima Story kutoka kwenye ukurasa wake wa Instagram of course ameweza kuposti video ambayo amekuwa akimlalamikia Esma Platnumz kwamba ni miongoni mwa mtu ambaye amekuwa akimlilia sana Diamond kwenda kumsaidia kwenye baadhi ya mahusiano yake, lakini ndo huyo huyo amekuwa ni mtu wa kwanza kumsupport kaka yake kwa kile ambacho kimekuwa kikitokea. Kwa hiyo kumekuwa kama vile kuna vitu ambavyo vinaendelea, lakini ukiachana tu na Esma, mama mzazi wa Diamondplatnumz naye pia hajaposti chochote. Yaani wana familia sasa hivi inaonesha chuki ya wazi, ni kwamba hawamsapoti Zuchu. Hili jambo bwana limekuwa ni la moto sana na ndo umekuwa mjadala mkubwa sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa msikize Kali hapa anazungumza kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii.
Yuko dakika za jioni, masaa 3 yamepita, lakini Esma, jamani Esma, wewe mwenyewe unajuaga kabisa ukipataga changamoto ya mahusiano unakimbilia kwa kaka yako Diamond, anakusaidia kusuluhisha mapenzi, anakusumbua kila kukicha, lakini mnapomfanyia Zuhura sio sawa. Inabidi tuongee. Dada, watu anamvumilia kaka yenu, anamvumilia mtoto wenu, anamvumilia Diamond kwa mengi. Diamond anafumaniwa kila kukicha, lakini Zuhura yuko pale anasamehe. Jamani, mtampata mwanamke wa aina hiyo wapi tena? Kama Zuhura mtampata? Au kama mna mtu wenu mnampenda, mtoto wa watu akae pembeni. Jamani, hakuna kipindi kigumu Zuhura anapitia kama agombane na Diamond, wakwe wako bize, hawamtaki, mawifi ndo usiseme. Zuhura naye ana moyo.